Rais wetu, tukiwa hapa Pwani tunajivunia ya kwamba wewe siku ulikuwa unatafuta kura hapa Pwani, ulikuwa na maagano na watu ya Pwani, na umeendelea kwa uongozi wako na ujasiri kuyatimiza yale maagano ambaye ulikubaliana na watu ya Pwani. Agano la kwanza na la maana sana katika watu ya Pwani, rais wetu uliahidi hawa watu wa Pwani ya kwamba ukiapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, jambo la kwanza kutekeleza ni kuwaregeshea bandari yao ambaye ilikuwa imepotea. Imefanyika haijafanyika? Ya pili, rais, ulikuwa umeagana na hao watu ya Pwani ya kwamba ukishika ushukani katika serikali yako utaunda wizara ya uchumi samawati, madini na uvuvi, na hiyo ikafanyika na ikapatiwa mtoto wenu huyu Governor Salim Mvurya aendeshe hiyo wizara. Kwa hivyo yale yote rais aliahidi ameendelea kutimiza, na ndio ametuongoza kutembea hapa tukiendelea kutimiza hizo ahadi.
Tumekuja leo kwa sababu ya shughuli ambayo tulikubaliana na nyinyi ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nichukue nafasi hii bila kuchoka niwaambie watu wa Mombasa, asanteni sana kwa kura zenu. Na watu wa Pwani, asanteni sana kwa kura zenu. Na kwa sababu nyinyi mlitupatia heshima kubwa, na nasema hivyo kwa wale wote waliochaguliwa, mimi, ma MCAs, wabunge, magavana, maseneta, sote tuliopata nafasi kupitia kwenu, nikiwa pia ni mapenzi ya Mungu, tuwe na nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya, mbali na vyama na mambo mengine. Kwa niaba ya hawa wote waliochaguliwa, mimi nasema asante sana kwa wananchi wa taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwahakikishie nitafanya kazi na hawa viongozi wote. Ya muhimu ni kwamba wananchi wametekeleza wajibu wao. Uchaguzi tumemaliza, mambo ya viongozi imekwisha, mambo yaliyosalia ni mambo ya wananchi. Vipi tutaungana, tutashirikiana, tutaweka mawazo yetu pamoja, tuweze kutekeleza mambo ambayo yatasaidia wananchi wa taifa letu la Kenya kubadilisha uchumi, tuwe na maji, tutengeneze mabarabara, tuhakikishe hospitali zinafanya kazi, tupange uchumi, uvuvi unawiri na Kenya iweze kwenda mbele. That is the assignment we have now as leaders. It is not the moment for us to say who was this and who was the other, who belongs to what party, who comes from what side. We are all now united as leaders of the Republic of Kenya so that we can deliver on the commitment that we have made to the people of Kenya to take our country forward. Sekta hii ya blue economy, vile mulisikia hapa leo, kwa mwaka tunapata kama tani 1, tani 2 ya samaki na sekta hiyo ya uvuvi. We have a potential of 300,000 metric tons every year. And I want to promise you that we are going to walk that journey. We are going to make sure that we build the infrastructure that will enable us to tap into that potential and make it a reality. Hii Liwatoni hii mahali tumesimama hapa leo, hii ni kazi ambayo tungekuwa tumemaliza 6 months ago. Imekwama kwa sababu ya kuzembea kwa watu hapo katikati. Now I want to announce here today, and Minister, you will follow it up. This facility must be complete and functional in the next 6 months. This facility. Tuko na hii mpango mkubwa ambayo itatugharimu kati ya serikali ya Kenya na waegezaji wetu karibu shilingi bilioni 10. Na ni mpango wa uchumi samawati. Tumekubaliana na CS Mvurya ya kwamba Hii kazi yeye anaelewa. Yeye alikuwa gavana hapa Kwale. Mambo ya uvuvi anaelewa. Mambo ya uchumi samawati anaelewa. Mambo ya maritime anaelewa. Kwa hivyo hii kazi isipofanyika ni kwa sababu amekuwa mjeuri, amekataa, sio kushindwa. Huyo sio mtu wa kushindwa na hii kazi. Si hata nyinyi mnakubali? Si alitufanyia kazi mzuri pale Kwale? Mnaona kama hii inaweza kumshinda? Kwa hivyo hii kazi isipofanyika tutajua sababu yake. Kwa zile BMUs ambao wamekuja hapa, almost 140 of them that have come here, tutawapatia shilingi milioni 320 kwa hawa BMUs for matters alternative livelihood, kwa sababu tuko na mpango maalum. Mimi nimesema tutakuwa na wizara ya blue economy, sio kwa guesswork, sio kwa kubahatisha, sio kwa karata, ni kwa mpango, kwa sababu nataka tufungue ile opportunity na ile potential iko katika blue economy ambayo imekwama kwa siku nyingi na imekwama kwa sababu ya kukosekana mpango maalum. I want now to promise you as the people of the Coast Province and the people of Kenya that we now have a comprehensive plan on matters blue economy, and we are going to unlock that potential.